Washukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kujitokeza kwa wingi kwenye tukio letu hili la kurejesha fomu. Nashukuru pia kwa swali ambalo umeniuliza ndugu mtangazaji. Tumejiandaaje? Kwanza tunasema kwamba muda wa kampeni haujafika. Kwa hiyo tunasubiria tume ya uchaguzi tarehe 11 itateua wagombea, na mimi naamini nitakuwa miongoni mwa wagombea wa kiti hichi cha uwakilishi katika jimbo letu la Wawi. Kujiandaaje? Tumejiandaa kwanza kufanya kampeni za kistaarabu, kuhakikisha kwamba tunaendelea kutangaza amani na utulivu katika jimbo letu na amani na utulivu katika maeneo yetu yote ikiwemo kwa nchi yetu ya Zanzibar. Lakini kampeni hizi ambazo zitaanza, kubwa zaidi tutakwenda kuilani ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kuna vitu vingi sana. Ilani yetu ya mwaka huu haijaacha kitu chochote kile. Kwa hiyo sisi jambo kubwa ambalo tumejipanga kama wagombea ni kwenda kuhakikisha kwamba tunaitangaza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5 ijayo, lakini kusema yale ambayo tumeyafanya kwa miaka 5 iliyopita. Wananchi kwanza wajiandae kushiriki kwenye mikutano yetu ya kampeni yote, na tumesema kwamba kampeni zetu zote zitakuwa tunahimiza umoja, mshikamano na amani ya nchi yetu, kwa sababu uchaguzi ni tukio la siku moja siku mbili, lakini baada kuna maisha baada ya uchaguzi. Kwa hiyo wategemee kwanza kuona amani, kampeni za utulivu na amani na utulivu kwenye jimbo letu. Lakini nini vipaumbele vyetu? Vipaumbele vyetu vimeshaelezwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi tutakwenda kusimamia yale ambayo yameandikwa kwenye ilani ya chama chetu, ikiwemo ajira kwa vijana, ajira kwa kina mama, lakini pia sekta ya elimu ambayo imezungumzwa kwa upana sana kwenye ilani yetu. Kwa hiyo hapo tutakapoanza kampeni zetu, mambo hayo yakiwemo haya ambayo nimeyasema ndiyo tutakaokwenda kuyatangaza na kuyanadi na kusema yale ambayo tumeyafanya miaka 5 iliyopita. Ni shukurani tu kwa sababu leo ni siku yetu ya kurejesha fomu yetu. Niwashukuru sana wananchi wa jimbo hili la Wawi, wanachama Chama cha Mapinduzi, lakini na wananchi kwa ujumla kwa kujitokeza kwa wingi kwenye jambo letu hili. Lakini niwaombe pia wananchi wote tuungane katika kuhakikisha kwamba kwanza tunayanadi yale ambayo yamefanywa kwenye kipindi chetu cha kwanza, lakini pia kuinadi ilani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwa miaka 5 ijayo.
Kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kijana wetu huyu tulikaa kamati ya siasa ya jimbo tukaamua hili tukio tulifanye, na tumelifanya kwa makusudi kutokana na juhudi yake ambayo kwamba ameionyesha katika awamu hii iliyopita. Ni kijana ambaye kwamba kwa kweli anatosha sana kuliongoza jimbo la Wawi, na ndio maana tukampa zawadi hii. Hii ni zawadi maalum kwake yeye ili aendelee tena kulitumikia jimbo la Wawi.
Haya, naitwa Maua Ali Hamadi, mwanachama wa CCM tawi la Mvumoni. Tuna kila sababu ya kujinasibu wana CCM katika jimbo la Wawi kwa wagombea wetu hawa wa ubunge, uwakilishi pamoja na madiwani. Na tumeona siku ya leo tuwasapoti kuwasindikiza kwenda kupeleka fomu, kwa sababu huko nyuma walitufanyia mazuri na sisi tukaridhika, tukaona na wao si vyema tukawaachia leo wakaenda kupeleka fomu peke yao, tukaona tuwasindikize, na pia tuko pamoja nao, tunawaunga mkono kuanza sasa mpaka 2030 inshallah.
Jina langu ni Fatma Hamisi Haji, natokea shehia ya Mvumoni, lakini wadi yangu ni ya Kibokoni. Ninachotoa ahadi kwa wananchi ni kuleta mashirikiano kwao, lakini kuhakikisha kulinda amani na utulivu wa nchi yetu, lakini kuhakikisha kama tunaleta ushindi kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Imani yetu kwa mgombea wetu Mheshimiwa Bakari, tuko naye bega kwa bega, tuampa mashirikiano na tutahakikisha tumeleta ushindi mkubwa kwenye Chama cha Mapinduzi, akiwemo yeye mwakilishi wetu wa jimbo la Wawi. Langu ni Fatma Hamisi Haji, natokea shehia ya Mvumoni, lakini wadi yangu ni ya Kibokoni. Ninachotoa ahadi kwa wananchi ni kuleta mashirikiano kwao, lakini kuhakikisha kulinda amani na utulivu wa nchi yetu, lakini kuhakikisha kama tunaleta ushindi kwenye chama chetu cha